Sitamuacha mimi, sitamu.
Yesu aliongea mambo machache. Kati ya mambo ambayo yanaenda kutokea 2024 ni andika kurudishwa na kuachanishwa. Yote mawili yatatokea, kurudishwa kwa familia na kuachanishwa kwa familia. Familia zingine zitaachana na familia zingine zitarudi pamoja. So huo ni ujumbe wa kinabii, kwa sababu utakuwa na neema ya Elia. Malaki 4 anasema ndamtuma Elia nabii ili aweze kufanyeje? Aweze kugeuza mioyo. Kazi ya upako wa Elia ni kugeuza mioyo. Unajua kinachoharibu mahusiano ni mioyo ya watu imekaje. Mungu alikuwa anasema na mimi kwamba katika kambi hii watu waombee familia zao, mioyo ya baba na mama na watoto nini virudi kwenye mpango wa Mungu. Yaani virudi kwenye kusudi la Mungu sawa sawa na Mungu alivyotaka juu ya ile familia. Malaki 4, hiyo ni jambo ambalo linaenda 2024 kufanyika, lakini lina pande mbili. Lina upande mzuri na lina upande mbaya pia. Amen. Amen. Kofaruma shavara masavush. Okay, nasikia upako wa Roho wa Mungu hapa kwa sababu ananinotify vitu fulani. Angalia, angalia, angalia. 2024 wengi watavuliwa viatu. Sio viatu vya kimwili kama viatu vya Musa ambavyo aliambiwa vua viatu vyako mahali hapa ni patakatifu. Kwa sababu 2023 inapoisha, Mungu anawaita watu kwa mara ya mwisho wengine. Na anawaita katika mambo fulani, aidha kufanya vitu kiuchumi, kufanya vitu kihuduma. Kuna mambo anawaita. Ni wito kama wa kusimamia kitu moja kwa moja kiwe kwa namna fulani. Labda anakuita kuwasaidia wamama, au anakuita kusaidia nafasi ya injili, au anakuita kusimamia kitu fulani, kwamba vijana, kama nilivyomwagiza Martha, vijana wasomi waanze kwenda kwenye makanisa yenye nguvu ya kinabii kama haya. Wasali tu wenye dini kwamba niko PPP, niko PPP. Waanze kukamata moto. Waweze kuwa ni kijana yuko chuoni anamsikia Roho wa Mungu, anaweza kutabiri, anaweza kuanzisha nini? Uamsho. Kijana yuko mwaka wa pili au wa tatu, anaweza akafanya mkutano, watu wakaokoka. Kwa andika maeneo mbalimbali ya wasomi, ya wafanyabiashara wakubwa, wadogo, wa mama walioachwa na walio vitengo mbalimbali na walio kwenye ndoa, Mungu atawaita. God is going to call them katika special mandate, katika wito maalum ambao utakuwa so powerful mbinguni. Huo wito unaitwa jeshi la Mungu. So 2024, unajua tangu 2014 Mungu alianza kuandaa. Unanisikiliza? Wewe unanisikiliza huko? Mungu alianza kuandaa, lakini kumekuwa na migomo, tumemgomea Mungu mpaka 2024. Tangu 2014 Mungu alianza kuandaa watu kuingia kwenye wito. Lakini miaka hii 10 sasa Mungu ana finalize. Okay, sasa kwako kwa nini nakupa huu wito? Kwa sababu ugonjwa ulio nao labda ni wito Mungu anagombana na wewe. Matatizo ulio nayo kwenye ndoa labda ni wito Mungu anagombana na wewe. Kuna kiwango hujakifikia, ndio maana anatumia matatizo fulani. Uchumi mbaya ulio nao labda kuna wito hujakubali. Wakati mwingi matatizo yameficha wito. Andika. Kunaona mtu anapitia vitu vigumu. Wakati mwingine ni kama Mungu amjibu, kumbe Mungu bado anatafuta moyo wa yule mtu mpaka atakapokubali.
Ninalima vitu vinakauka. Kuna wito Mungu anatafuta. Hata ruhusu mazao ya kubali mpaka nimekubali. Hata kama kuna mvua. Oh, ninafanya hivi vitu wapi? Wakati anamtafuta Yona, andika, hakuruhusu hata meli iliyombeba kwamba imfikishe salama. Wakatupa mizigo pa, pa, pa. Everywhere. Wakawa wanatupa mizigo. Na watu wanamgeuka. Unasema, watu wananisaliti, watu wananigeuka. Watu hawanijali. Watu wakamgeuka. Kula ikapigwa kwamba atupwe. The calling is very powerful to the extent that it can cause God to allow a certain problems. Okay? Wito una nguvu sana kiasi kwamba unaweza ukamsababisha Mungu aendelee kuruhusu matatizo fulani mpaka utakapokubali. Kwa sababu neema ya wewe kula mema ya nchi ni wito. Ukikubali wito na kumtii, unakula mema ya nchi. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema. Kuna mambo bado tutaendelea kuteseka kwa sababu mpaka tumekubali. Life is a calling. Maisha ni wito. Ila sasa mpaka uwe na mtu mwenye nguvu za kiroho kama hivi ninavyokuambia, asikufundishe tu kwamba wewe unachekacheka na mume wako, anakufundisha kwamba hata yale unayopitia mume wako, hata ukicheka naye bado hutapata upendo mpaka umekubali wito. Mama mmoja watoto 6 walifariki. Imagine ukiwa umezaa mtoto mwenyewe. Imagine mimi hata sijawahi zaa, lakini watoto ninavyowapenda wale watoto wangu. Sasa najiuliza mama yeye akiwa na watoto 6, wa kwanza, wa pili, wa tatu wamefariki, wa nne, wa tano, na Roho wa Mungu anaambia wote hawa ni kwa sababu umekataa kuwa mwinjilisti. Huyu mama aliitwa Mother Eta. Kabla ya Kathryn Kuhlman kuinuka duniani, yeye ndiye alimfundisha Kathryn Kuhlman jinsi ya kuhubiri kama mwanamke ambaye aliweza kuhubiri wazungu wengi. Texas, wapi, California, aliweza kufanya vitu vikubwa kama mwanamke. Alikuwa anakusanya maelfu kama unavyoona Mwamposa hivi anakusanya. Alikuwa anakusanya maelfu mwanamke, lakini ila kabla ya kunani wito alikuwa anagoma. Mungu alimrudia zaidi ya miaka 7. Mtoto wa kwanza anafariki. Anambia ni mimi, sio shetani. Wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa tano amebaki mmoja. Yule mama anambia sasa niko tayari, sitaendelea kulima tena. Lakini nitaishije Yesu, unataka niwe mwinjilisti? So hiyo ndio 2024 majanga mengi yatakuwa ni kwa sababu Mungu alikuwa anakuita anakuita, unagoma. Sasa ataamua kwanza kwa sababu kabla Mungu hajaimarisha tatizo huwa anaangalia kwamba una unyenyekevu wa kukubali. Ukiendelea kukataa sasa ndio analeta full package ya lile tatizo. Aha, Yona alikuwa hajakubali kwenda Ninawi. Mungu kwa akawa anasababisha kidogo kidogo. Alianza kusababisha nini? Meli ikaanza kuyumba. Baadaye akaona sio tu inayumba, maji yaanze kuingia kwenye meli, wakaanza kutupa vitu. Sio tu ametupa vitu, vitu vimeisha, wakamfuata. Yaani Mungu anawaonyesha. Kila mtu siku ile alikuwa nabii, anamwambia wewe Yona, umekimbia wito. Huku Tarshishi tunaenda sisi, wewe unaenda Ninawi. Tunakutupa baharini. Usicheze na Mungu. Kwa sababu muda unaenda, muda unaenda. Unajua watu baharini wanasafiri hata mwezi. Kwa wiki zilipita wanasumbuka tunaiona. Wewe huyu jamaa amekimbia wito huyu. Ndio 2024. Huo ni ujumbe wa kinabii kwako. Pokea neema kama hauna kiburi, na kama una kiburi ufe mapema kwa jina la Yesu. Hey, Mungu anagombana na mtu kwa sababu Mungu hawezi akashindwa na wewe. Kama amekuita kutoa, unasema hauna pesa. Oh. Hey. Kama amekuita kuwasimamisha wengine, unasema mimi kuwafundisha watu naona aibu. Sijazoea. Ndio utaona sasa kwamba kama umezoea matatizo, atayaleta matatizo mpaka ujue kwamba haujayazoea naye. Umeniita, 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 umeniita. Yesu.
Yesu, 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 umeniita, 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 umeniita. Yesu, Yesu. Wito una vita kubwa sana. Huwezi ukafanya wito ikawa jambo jepesi. Ndio maana ukishaanza kuelewa wito wako hautajutia maagizo Mungu anayokupa. Wito una kazi kubwa sana. So 2024 Mungu yuko serious kwa sababu ya kitu ambacho kinaendelea duniani. Ngoja nikwambie itakusaidia. Ngoja nikwambie itakusaidia. Wito una nguvu sana. Hii wakati ulimwengu wa leo, mengine siwezi kukuambia wewe kwa sababu hayako kwenye kiwango chako. Lakini ulimwengu wa leo Mungu alikuwa ananiambia vitu nimevishangaa sana. Wakati mwingine naongea hata na mashetani mimi, sio tu na malaika, kwa sababu ya wito nilionao. Nilikuwa naongea na watu wa kuzimu, wanasema walimtuma mtu mmoja, nafikiri sasa hivi ameondoka. Wanasema huyu mtu tulikuwa tumemwandaa kwa ajili ya kuangusha wewe. Nasema hauka. Mwambia lakini umefeli, wanasema tumefeli, tunawaandaa watu zaidi ya 32, wengine wameshakuja. Mwambia ni kwa ajili ya wito uliopewa. Sasa my God. Na huyo mtu anasema haya ninakwambia ni kwa sababu una jeuri, hautaki kuanguka. Tunakutuma uanguke na watu hutaki kuanguka. Sasa imagine huo sio upande wa Mungu, huo ni upande wa shetani. Hii juzi wamekuja wanataka kuniua. Juzi ilikuwa ni Jumatano. Leo Alhamisi, jana, juzi, jana, Jumanne baada ya kuhudumia. Wamekuja kabisa, wamekuja. Wamekuja, wengine ni matajiri kwenye mji huu. Waambia tunakuua. Roho wa Mungu anambia mwanangu wako serious. Tamka neno hili. Nikashangaa na paa juu walipokuwa wamenifunga, nikatoka kama Samson vile mikatali na katika. Nikamwambia sitakufa bali nitaishi. Wanajaribu kunifikia wanashindwa, wanaanguka. Wakasema sawa, tutakuja siku nyingine. Lakini tulikuwa tumepanga ufariki mwezi huu wa 12. Na wauliza nimekosa nini? Kwa sababu ya wito wako. Wewe una channel ya kuleta uamsho kwenye nchi. So kama tunaona hicho kitu mapema tunajiandaa. So ukituona hapa usifikiri tunapenda kushika mic. Vita yetu sio nyepesi. Na kwako wewe mwenyewe pia, wewe na wewe uliyeitwa na Mungu kama mimi. Unaweza usiitwe kushika mic namna hii, ila ukaitwa tu kumbebea begi nabii, au ukaitwa kuandaa mikutano ya nabii. Yaani nabii akifika anahubiri kirahisi kwa sababu wewe upo. Wito wako huo unaweza ukaleta mambo mengi sana. Kwa sababu ndio utakao kupa thawabu mbele za Mungu, lakini ndio utakao kupa mara 100 hapa ufanikiwe duniani. Mtu anapokubali wito anakuwa na backup ya ulinzi, mpenyo, kibali, mafanikio kutoka kwa Mungu. Ukiona mambo hayaendi vizuri, angalia wito wako umeusimamishaje. Usijifanye kwamba ni mtu social basi ni sasa hivi sihusiani na watu vizuri. No, sio kuhusiana na watu vizuri. Wito wa watu wengine ni serious kiasi kwamba wenzao kwenye ndoa inabidi wafe ili watumike. Mama mmoja mume wake alikuwa anamzuia kutumika, alikufa baada ya wiki 2. Nimwambia kabisa mume wangu, acha hii tabia, Yesu ameniambia ukiendelea kunizuia kutumika, wito wangu ni mkubwa kuliko mahusiano yetu. Mume alijua utani, acha ujinga wewe, sijui nini. Oh, mwanaume alipata ajali mbaya sana. Mwanamke akaenda kutumika China. Walikuwa Uingereza. Walikuwa Uingereza. Calling is so powerful to the extent of destroying everything that is around you if it is kama vile vitu vinakuoppose. Wangapi wanaamini ninachokisema? Wito una nguvu kuliko meli uliyopanda. Yona, wito una nguvu kuliko meli ulio. Mungu alikuwa tayari kuimaliza ile meli ambayo Yona anatorokea.
Meli gani unatorokea? Ni kabiashara kana kutorosha wenyewe nani, au ni ka boyfriend kana kutorosha? Au ni chuki za ndugu, eh? Mama Pastor of Magila, ndugu anakuchukia. Unahisi hey, baba yani wamenichukia. Yani sina raha. Ni kameri ka ndugu wako atakaribu. Sasa afadhali walinde ndugu zako ukajikane, usiwasikilize. Ukiwasikiliza alafu nakimbia wito, Mungu ambia aha, hawa ndio wamesababisha, ngoja niwaharibu. I'm going to destroy them. Eh? I'm going to destroy them. Ndio maana binti yako anakuja kila saa maombi, mijitu mizima inakimbia maombi. Unakuta doni huyo amekuja kuombewa. Maana najua hapa kwenye familia hii kuna wito. Watu wasije wakaribiwa. Ngoja nikawakilishe. Wito. Wito uko so serious. Mimi sikujuaga wito uko serious. Kuna siku Bwana ameniambia nimekupa siku nyingi za kuishi kwa ajili ya kazi yangu. Sio kwa sababu unastahili kuishi. Na hiyo siku nilikuwa najua nakufa kama ni kijana. But Mungu ananiambiaje, nimekupa siku za kuishi kwa ajili ya kazi yangu. So leo mtu akatokea na bunduki anasema Njeni unakufa, najua kabisa sifi. Ila Mungu anaposema unakufa, najua nakufa. Kwa sababu wito wangu una nguvu kuliko mashambulizi ya bunduki. Wito wangu una nguvu kuliko mtu atakayechukua panga Njeni na kichwa hiki cha Kinyakyusa na kukata katikati. Hapa leo unakufa. Najua sifi. Hata nipate ugonjwa gani, najua ule ugonjwa hauwezi kuniua. Why? Kwa sababu wito uko so powerful. Pokea neema. Kama unapitia mapito magumu, ni madogo sana kama utaitika wito. Nasema ni madogo sana kama utaitika wito. Hata iwe ni ugonjwa, hata iwe ni kesi, hata iwe ni mlolongo wa matatizo fulani. They are too small to your calling. Hey, sasa niwafundishe Kiingereza kidogo. Ni madogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana mnapendeza, utafikiri kila mtu anajua Kiingereza wakati mwingine tunajisahau. Bwana kakusanywa wanachuo. Martha, usipoleta wanachuo, Mungu anaenda kutandika. Fimbo ngapi? Utachagua mbili au tatu. Alafu watu wanacheka wanafikiri tatu. Utaona Martha anavyolalamika asipoleta wanachuo. Msipowaleta wanachuo kabla mwaka hujaisha, mtaona fimbo Martha. Yaani fimbo zisizo za kawaida. Huo nao ni unabii. So mwaka 2024 umesikia wewe? Sio tu wa kuendelea kusoma. Mwaka 2024 ni wa kuitika wito. Kule kule kule. Watu wanasoma nini na wanajifunza nini? Neno la Mungu linaenda au mnaenda kukaa tu kwenye mawe? Na kama mtakataa wito unashangaa hata masomo yanaharibika. Kama mnakataa wito hata unashangaa mtu wa hamu ya kusoma haipo. Kama unakataa wito unavamiwa na madudu, sijui magonjwa. Unashangaa, imekwisha. Mungu hajali mafanikio yangu. No, anajali, lakini wewe umekataa cha kwake. Sasa kwa sababu uko kwa ajili yake, yuko tayari avuruge chote ulicho nacho ili upay attention kwamba kuna kazi ya kufanya. Sema Yesu nisaidie. Sema nitakubali wito. 2024 najiandaa kuitika wito. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema hallelujah. Na ili ukubali wito sio kwa kusema tu nampenda Mungu. No, wito unahitaji nguvu ya maombi. Kwa mfano hapa umeona hakuna vijana wajanja kanisa zima kama hawa wanaokaa hapa. Wengi ni waizi, hawa walau unaowaona. Wengi ni wasela. Lakini unajua kwa nini hamuoni hizo tabia zao za ajabu? Maombi. Mmoja alitaka kabisa utoroka. Yule aliyetoroka mnamwona yule alikuwa na sura nzuri nzuri. Ni kwa sababu aliacha kuomba. Sasa wakiacha kuomba hapa hawana nguvu ya kuitika wito kwamba na leo niwepo, hamna, ni sio rahisi. Wepo hapa ili kanisa, mchawi yuko huko. Mchawi mwingine alifunga kinini pale kikabisa kinatazama kanisa. Alafu uwepo tu kwamba ndio nitamtumikia Bwana, ndio niko tayari Yesu. Sio rahisi. Sio rahisi. Muulize Petro, alikuwa kabisa amekubali wito wa kusimama na Yesu.
Na yeye asulubiwe msalabani na yeye kabisa. Akamwambia mimi nakwambia Yesu yani kati ya watu ambao hawakuacha nakwambia Bwana wangu, mimi hata unabii wako hauna nguvu juu yangu. Yeye alijua ni maupendo yatakayomshika kwenye wito. Yesu anamwambia omba ndugu yangu, omba. Ili sio swala usema I love you Jesus, I can't leave you. Siwezi kumwacha Bwana. Siwezi. Nimeandaa na panga, nitamkata mtu leo. Kwani mapanga yalifanya kazi? Alikimbia wito. Kabinti anakuja, we uko kati ya wanafunzi wa Yesu, wala sio mimi. Hivi we una kichaa mwenda wazimu wewe? Una kichaa? Haya ametoka wapi? Kwa sababu alikosa nguvu ya maombi. Kwa tunapoandaa watu kwenye maombi ni ili hata kama wamekubali wito wawe na nguvu ya Roho, maana si kwa uwezo wala si kwa nguvu. Kusimama kwenye wito unahitaji neema ya Mungu. Na hiyo neema inapatikana kwenye maombi. Usiseme tu neema ya Mungu yanitosha afu wauombi. Haitakuja kwako kama uombi. Haitakuja kwako kama uombi. Watu wengi wanasema neema ya Mungu yanitosha, lakini unamwambia lakini hauombi, anaona ipo tu. Hamna, neema ya Mungu haipo kwa wasioomba. Haipo kwa wasioomba. Ukiwa na ufahamu wa kuomba, unajua namna ya kutembea na neema ya Mungu. Wewe unafikiri kwa uwezo aliokuwa nao Yesu, kwa nini alikuwa anaomba vile? Na conclusion ya maisha yake imeandikwa nini? Katika siku zake. Ukisoma ile Waebrania 5:7, anasema siku zake zote Yesu alitolea Mungu ibada pamoja na kulia na kuomba sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa nini Yesu aliomba sana? Ni ili neema aliyokuwa nayo kama Mwokozi isimwache. Marusha makora. Unasikia upako wa Roho Mtakatifu. Pokea neema ya kuomba kabla mwaka hujaisha, ili ukubali wito hata kama ni mgumu, hata kama ni mpya, hata kama ni wa kiwango kingine wa 2024, ukubali na utembee ndani ya wito huo kwa jina la Yesu. Kabisa nawajua, mimi nawajua watu wangu wengi hapa ni wazuri, mnapenda Mungu na mnaweza hata nikinani mpaka makwapa yanaweza kuonekana. Nikisema nani anakubali tujenge hili kanisa lifike mpaka juu ya mlima, mtakubali kabisa. Lakini utaona unavyokimbia mapito yatakavyokuja, kwa sababu shetani anashindana na mtu aliyekubali. Ukishakubali kwenda na Mungu kwa namna fulani, shetani anaanza kutuma mashambulizi ili udiverge, utoke kwenye ile njia. Mashambulizi yanakuwa makali sana. Kitakacho kupa neema ya kusimama ni kiwango cha maombi unacho. Kwa mwaka wa 2024 wa sababu ni mwaka wa wito, ni mwaka wa maombi pia kwako. Pokea neema kabla hata hujaanza huo mwaka. Mungu akupe neema ya kuanza kusema na Mungu. Kuanza kumuita kwamba Bwana nisaidie. Unanituma lakini sina uwezo wa kutembea. Unanituma lakini mimi ni mgonjwa. Unanituma lakini mimi nimekata tamaa. Unanituma lakini mimi sina fedha za kufanya kazi hiyo unayotaka nifanye. Unanituma lakini sina maarifa, sina hekima, sina kibali. Unaanza kumueleza mapema inadequacies zako, unaanza kumueleza mapema weaknesses zako. Unaanza kumueleza mapema madhaifu ulionayo. Kwamba I'm late God, lakini niko kwenye hali hii. Ni tayari niko kwenye hali hii. Sio tu Petro alikuwa vile, na mimi niko tena zaidi ya Petro. Niko zaidi ya Petro. Naweza nikavuruga mambo 2024. I need you. Hii madhabahu ina moto jamani. Sikutaka sana leo. Sikutaka sana. Unajua moto na burn mpaka mifupa. Unasikia kama baridi au nani fulani. Wangapi wanapohubiriwa wao huwa wanasikia moto? Wangapi? Mbona mimi nashindwa kutulia hapa? Nasikia moto wa ajabu sana. Labda kwa sababu naongea vitu ambavyo ni very sensitive kwa ajili ya kila mmoja. Ni vya muhimu sana hivi kwa ajili ya kila mmoja. Mungu akupe neema. So ukikubali wito, kuna vitu Mungu ataviondoa. Hiyo umaskini fulani atauondoa. Ile ugonjwa fulani atauondoa. Iwe mjinga fulani anayekuloga atamuondoa. Pokea neema, mimi nianze kuona kama mtu kanakufa kwa ajili ya wito wako.
Pokea neema nianze kuona watu fulani wanaharibiwa kwa ajili ya wito wako. Oh, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yake Suleiman, wakati Mungu amemwita Suleiman kuwa mfalme baada ya baba yake Daudi. Sijui alikuwa ni Adonai au ni nani yule, jina fulani nimelisahau. Lakini alijaribu kugombana na Suleiman, ilibidi yule kaka auawe na mwingine alitupwa nje ya nchi kwa ajili ya Suleiman kuelekea wito wake. Kuna watu watatupwa mbali na wewe, na kuna watu itabidi wasiishi ili wito wako usimame. I'm telling you, wito umebeba kusudi la Mungu. Na Ayubu anasema hivi katika Ayubu 42:2 anasema makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mtu anaanza kutembea kwenye wito, hawezi kuzuilika huyo mtu. Hawezi kuzuilika, ni unstoppable. Huwezi kumzuia. Huwezi kumzuia hata umtengenezee scenario zipi, hata umtengenezee mazingira yapi. Huwezi kumzuia hata uraise matukio yapi. Huwezi kumzuia. Pokea neema 2024 ibarikiwe, ukawe unstoppable. Usiyeweza kuzuilika. Usiyeweza kuzuilika. Sema amen. Oh, unasikia moto. Fire. Moto wa Roho Mtakatifu. Kasiba Rama Shapei. Kama Elojem tutaitika wito, hatutaweza kuzuilika. Rama tunasumbuliwa na wachawi hapa. Nasema hatutaweza kuzuilika, wamama hapa hawataweza kuzuilika, wa vijana, wa baba hawataweza kuzuilika. Uwe mkoani, uwe hapa, hautaweza kuzuilika. Kwa jina lipitalo majina yote, hautaweza kuzuilika. Watasimama kama kuta, kama ngome, wataanguka wao wenyewe. Watasimama kama bahari, zitagawanyika zenyewe. Sema amen. So mambo yanayotokea 2024, 2024 itakuwa ni mwanzo wa utukufu wa mwisho kwa kanisa. Na ndio mwaka wetu ulivyo, kwamba is a beginning of last glory, mwanzo wa utukufu. Tunapoongelea utukufu wa mwisho ni movement yenye nguvu sana. Ni mtembeleo wa Mungu wenye nguvu mno, ambao unakuja kwa mahesabu ya kuwaweka kila mmoja aliyeitika wito kuwa kama jeshi. Unaelewa maana ya jeshi? Hautasema sina fedha ndio maana sifanyi hivi. Yaani ukiwa kama jeshi, there is no compromise. Hakuna namna ya kusema sijui nini. Oh, sijui kama wale wanaosema nimeoa, nime nani shamba, sijui nini. Wale Yesu anawaita wanaweka mambo yao. Wale sio jeshi. Anasema mtu alianza kulima hastahili, kama atageuka hastahili kwenye ufalme wa Mungu. Mungu atakupa neema ya kutembea. That's why kambi ya maombi ni ya muhimu, kwa sababu maombi yanakusolidify, yanakuwekea simenti. Maombi yanakuwekea simenti, yanakuwekea mazege mazege ya kiroho. Maombi yanakuweka imara, uweze kusimama imara katika ile Isaya 35 mstari wa 3 anasema ya imarisheni magoti yaliyoregea. Kwa maombi yanakuimarisha msimamo, yanakuimarisha focus, yanakuimarisha company iliyo sahihi, yanaimarisha kila mwanya utakao kufanya usimamie kusudi la Mungu. Maombi yanakuimarisha. Iwe ni upendo unaimarishwa, kazobaya shabara mosia. Iwe ni hekima inaimarishwa, mazovedo botaya barima savore. Iwe ni hali ya kufahamu ulimwengu wa roho inaimarishwa. Unaanza kuwa mtu wa vision, maono juu ya maono, kama mchawi kabisa. Hata ukiangalia ukuta pap, unajua kabisa kwenye ukuta huu waliweka kitu gani. Hapo ukiangalia pale unajua kabisa hii kesho kuna jaribu fulani. Unaimarishwa kimaono, unaimarishwa kindoto. Kila eneo linaimarishwa, kila eneo lina maombi yanaimarisha. So, kwa sababu usipoimarishwa kuna vitu. Kwa mfano, gari haliwezi likatembea kama hujakaza nati vizuri. Kwa hata kama matairi ni mazima, lazima ikazwe vizuri ile nati, ili ikiwa kwenye mwendo isilete ajali. Utakapokuwa kwenye mwendo 2024 usilete ajali, Mungu atakuimarisha kwa njia ya maombi. You have to accept the grace of prayer. Lazima uikubali neema ya maombi kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama mwili utateseka, hautakuwa unapiga ngumi hewa, hata kama unautesa mwili wako. Pokea neema ya kuimarishwa kila eneo.
Uchumi unayumbayumba, unakuwa na kamilioni kanakimbia, unakuwa na kalaki kameondoka. Mungu atakuimarisha kwa ajili ya wito, fedha ziendelee kutiririka. Nasema katika Isaya 60:11, milango haitafungwa usiku wala mchana, haitafungwa. Mungu ataimarisha, lakini you need to pray. Mungu akaimarishe katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ijapobadilika nchi, ijapofanyeje sijui nini, hali yako itakuwa tofauti. Uta experience wealth transfer, transfer ya wealth. Utaona Mungu anahamishia utajiri kwako kwa sababu kuna bidhaa amekutuma uzipeleke, kuna roho amekutuma uzikusanye, kuna watu amekutuma kwamba wafike hatua fulani ya kuanza kuhusiana na yeye. Kwa ajili ya hiyo, kama ni watu wa Fumagira au ni wapi, ataimarisha uwe unawapa nauli, ataimarisha uwe unawasaidia. Yule mama hana chakula ndio maana haji kanisani, ataimarisha wewe uchumi wako ili wale watu waendelee katika hali anayotaka waendelee. Ataimarisha. Sema ataimarisha. Sema ataimarisha. Sema ataimarisha. Anasema katika Isaya 62:6, ninaifanya Yerusalemu. Hawa watu wataona Yerusalemu inakuwa imara, lakini kwa njia moja. One way, one way, one way only. Anasema nitawapa neema ya chain prayer. Nitawapa neema. Anasema hivi ya kwamba hawatanyamaza, watakuwa kama walinzi. Hawatakuwa watu wa kawaida, watakuwa kama walinzi. Anasema nimewapa neema kuiona Yerusalemu imekaa vizuri. Kuna Yerusalemu yako kihuduma, kuna Yerusalemu yako kimahusiano, kuna Yerusalemu yako hata kiafya, si ni kweli? Ataifanya imara. Lakini anasema sasa nita raise altar, nitainua madhabahu ili nitengeneze mazingira yawe imara, yasiyo weak. Maana Mungu hatembei na watu weak, na wale wanaoingia kwenye level ya ufalme wake hawataki wawe dhaifu. Anasema hakuna kinyonge kinachoingia kwenye ufalme wake. Anasema hakuna kwenye ufalme wa fedha, kwenye ufalme wa mamlaka. Kama Mungu anataka uwe kwenye ufalme wa pulling the mercy, pulling the mercy, ile mimshaki ya kuwavuta wengi kwa Yesu. Kama atataka imarishe eneo lolote, atakutengeneza katika hali ya maombi. Anasema hawa ni kama walinzi, watakuwa waombaji kiasi kwamba wanaomba ni kama walinzi. Unajua ukiomba kama mlinzi, manake unaomba kwa kufukuzia kulinda kitu fulani kitokee, kufukuzia kulinda matokeo fulani yaje. Yani hauombi tu umeomba, unaomba kwa malengo, unaomba kwa focus, unaomba na shabaha, unaiombea familia yako. Ninalenga kuliona hili wanaume kanisani limeokoka. Kwa unaomba kama mlinzi. Anasema nitawawekea neema. Oh, nitawafanya hawa walinzi wasinyamaze kimya mpaka Yerusalemu imekuwa imara, mpaka Yerusalemu imeimarishwa. Oh, kuna eneo Mungu anaenda kuliimarisha. Huo ni ujumbe wa kinabii 2024 ya kwamba kuna eneo Mungu anaimarisha, labda ni uchumi wako binti yangu. Oh, anaenda kuimarisha, lakini atakupa neema ya kuombea uchumi wako kama mlinzi mpaka umekuwa imara. Atakupa neema ya kuombea maombi yako, masomo yako, familia yako, kanisa lako, nabii wako, mpaka nabii wako amekuwa imara. Oh, mashakalebari ya pore mandorobo kosaka. Sikiliza, hata kama una ndugu mlevi, sijui ni kichaa, sijui ni nani, Mungu ataimarisha. Roho ya maombi itakuja kwako mpaka ile nguvu imemtoa pale. Hama zota ya atawapa watu macho, sio macho haya mawili, yatakuwa macho ya shabaha, yatakuwa macho ya kutokata tamaa, yatakuwa macho ya kuhakikisha matokeo fulani. A certain research, matokeo fulani yanakuja. Pokea neema ya maombi yasiyo ya kawaida, yale maombi ya Elia yanayowinda Mungu ajibu. Sio tu maombi ya kuomba, no. Elia alikuwa na focus, ajulikane Mungu anayetembea naye, ajulikane Mungu anayemwabudu, ajulikane Mungu anayemtumikia. Ifike hatua ambayo Mungu anaimarisha na kupa neema ya kukaa kama mlinzi kwenye lango lako, la kukaa kama mlinzi kwenye nafasi yako, ya kukaa kama mlinzi kwenye kipawa chako, kwenye mipango yako, kwenye familia yako. Unakaa kama mlinzi, anaimarisha lango lile, anaimarisha lango lile. Unasogea utukufu hata utukufu, unasogea hata nguvu, mpaka kile kitu kimeeleweka, mpaka maadui wametawanyika, mpaka Farao amemweza kabisa. Lima hata paye yo sablesa hii Abramasikaria mande Yesu yaye haliolo haliolo hiza karabu pashara mapori ya shano.
Neema 2024. Mungu akupe roho ya maombi, ukaimarisha eneo linalotakiwa kuimarisha. Wakati mwingine Mungu anajua kuna ajali, kama kitu kinatembea hakijaimarika. Anajua una mapenzi kabisa ya kutembea, utembee mwendo wa mafanikio. Lakini ajali nyingi adui anazipanga na zinafaulu pale ambapo tunatembea hatujaimarishwa kwenye mwendo wa mafanikio, kwenye mwendo wa uamsho, kwenye mwendo wa vitu fulani. Imani yako isipoimarishwa utapata ajali. Upendo wako usipoimarishwa utapata ajali. Labda unatembea lakini msimamo wako haujaimarishwa, utapata ajali. Watu wanasema alianza huduma, umeona amemkimbia nabii, lakini kumbe haukuimarishwa kimsimamo. Kwa mambo yalipotokea ya kutikisa, watu wakashangaa uko nje na ni aibu. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akaimarisha eneo lililo dhaifu. Mungu akaimarisha eneo lililo dhaifu. Mungu akaimarisha eneo lililo dhaifu. Huu ni mwaka wa wachawi kufa. Wewe utaishi, wao watakufa. Wewe utaishi, wao watakufa. Wewe utaishi, wao watakufa. Kwa jina la Yesu Kristo. 2024 kutakuwa na mabadiliko ya fedha. Fedha nyingi itaanza kuhamia mtandaoni, na fedha nyingi itakuwa katika mazingira ambayo kama umtegemei Mungu huipati. Kwa 2024 huu ni unabii wako. Hakikisha unakaa, imarisha uaminifu wako, kwa sababu mwaminifu tu ndio ana baraka tele. Watakaoshinda kiuchumi 2024 ni watu ambao wanatembea kwa uaminifu na Mungu kwenye eneo la utoaji. Unisikilize, wanaotembea kwa uaminifu na Mungu. So imagine waizi wa mafungu ya 10 wanaenda wapi 2024? Kwa sababu mfumo wa ulimwengu unaenda kubadilika sana kiuchumi. Na haya yote nayokueleza ni kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mambo yanaenda kuwa tight. Ulimwengu unaenda ku experience ugumu kwa sababu tu mpinga Kristo hawezi kuja kama hali haitakuwa ngumu. Na kabla ya Yesu kurudi lazima mpinga Kristo afanye kazi ya kuhakikisha ulimwengu huu ni mgumu. Na kutakuwa na apostasy, kutakuwa na anguko la watu wengi. Kwa sababu ya ugumu wa maisha wengi wataacha usali. Kwa sababu ya ugumu wa maisha wengi wataacha kusimama kwa uaminifu, watakuwa watu matapeli, watakuwa watu wa ajabu, wataikana imani. Nilikuwa nalia usiku na machozi yangu yalikuwa, Bwana nisaidie, niimarishe, nisaidie mimi na watu wangu, nisaidie mimi na watu naonipa, wasaidie watu waimarishe, kwa sababu ninachokiona ni kibaya kinakuja. Kutakuwa na giza. Watu, yani kama utakuwa kwenye hali mbaya ya uchumi, ndio hilo giza. Hautaona. Hautaona fedha zinatokea wapi. Sioni fedha wiki hii, sioni fedha kwa bosi. Giza. Anasema Isaya 60. Isaya 60 ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la mwisho. Wakati huo huo uaminifu anasema kutakuwa na giza katika nchi na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe. Soma Isaya 60 vizuri ile. Wakati wote tunapoelekea mwaka huu, soma Isaya 60 vizuri. Bwana atakuzukia wewe. Bwana atakuzukia wewe. Kwa lugha nyingine, wakati wengine wanahangaika, wewe hautahangaika. Mungu atakuwa mchungaji kupitisha kwenye mapito fulani, hautapungukiwa. Lakini ili awe mchungaji lazima uwe na neema ya kuimarishwa kumsikia. Maana ni kondoo tu wanaisikia sauti yake, mbuzi hawaisikii. Na usipomsikia utafuateje mapito ambayo utakuwa unajazwa kila unachohitaji? Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji, atawajazeni kila mnachohitaji. Lakini wanaojazwa ni wale wanaomsikia. So maombi yatacultivate nidhamu ya wewe kumsikia Mungu hata muda ambao watu hawamuelewi. Hata muda ambao mtu anasema mimi hilo siwezi. Kama Ibrahim alivyomsikia akamtoa Isaka. 2024 yataanza maandalizi ya hivi vinani vingi tunavyotumia vitambulisho. Wanatafuta mwili wa mtu waweke vitu ambavyo watakuwa na usoma mwili. Unaweka mashine za okay, huyu yuko sawa apite. Hata huko migration mfumo utabadilika. Andika tu hayo mazingira ya kubadilika mfumo yatatokea, utaona mfumo utabadilika. Hata tiketi nyingi zitakuwa mtandaoni. Sawa? Matiketi manini yatakuwa mtandaoni, sio kwenye makaratasi. Vitu vingi vitahamia. Kama ambavyo unaona fedha sasa hivi ziko kwenye, yani fedha zinatembea kama wachawi. Eti na kutumia fedha. Sio ile zamani mtu anafunga kwenye bahasha, inasafiri wenye basi, konda ameilalia pale juu, fedha inatumwa, nimetumiwa fedha kutoka Tarime. Basi hiyo kachukue fedha. Sasa hivi fedha inatembea kiroho. Inaingia Tigo Pesa, inaingia inatokea M-Pesa. Inakuja Halotel sijui wapi. Inakwenda huko Safaricom mpaka wapi? MoneyGram, manini? MoneyGram, manini Western Union huko. Lakini zinatembea hewani fedha sasa hivi kama wachawi. Fedha zinatembea kama wachawi. Maana watu hawaelewi. Hiyo ni ina maana gani kwa kanisa? Maana yake Yesu anakuja. Ndio yaliyotabiriwa kwamba mashine itakuwa inanena. Watu waonyesha, hey, Ufunuo eti mashine itanena. Sanamu itakayonena sio sanamu ile ambayo watu wanasema wale wanaoweka sanamu, sio ile kanisa wanaloweka sanamu. No, haongelei kanisa wanaloweka sanamu. Sanamu itakayonena ni mashine. Kwamba ulimwengu huu unapoona kabisa unakuwa sophisticated. Vitu vingi vinahamia nini? Kutembea kiroho. Unajua fedha zinatembea kiroho. Hivi hapa na 10,000 niseme niminye simu inakuja kwako. Nimeipata. Niambie kama sio kiroho. Kwa sababu mpinga Kristo anakuja katika mwili, ila mfumo atakaouleta atauleta ni wa kiroho. Utakapoona hii mifumo inaimarishwa kila eneo, hasa eneo la uchumi, ujue mpinga Kristo yuko karibu. Na kwa maana hiyo kwetu, kama ulikuwa unatenda dhambi uziache. Kama ulikuwa unaibaiba ibada, hauna hata Biblia, Biblia unakuja imechanika, imeishia Kumbukumbu la Torati, Mwanzo, Kumbukumbu ndio Biblia yako. Ndio unakuja nayo. Acha hayo masiara sasa. Manake uanze kwa makini kwamba Yesu anarudi muda wote. Hata msiposema amen, hiyo hamuipendi. Lakini Yesu anakuja. Na hata kuja kwamba hatujui, sisi wenye maarifa ya kiroho tutajua kabisa huu muda wote ule Yesu anakuja. Kwa hali ya teknolojia ilivyo, kwa hali ya jamii inavyoenda. Umeelewa ninachosema? 2024 kutakuwa na ujambazi. Mungu alikuwa anasema na mimi naona watu wanachinjwa. Na akaniambia hivi, sio tu ujambazi, mauaji asili, kwa sababu kwa nchi yetu kuna maandalizi makubwa. Is like naona kama mageuzi au mapinduzi. Watu wanataka wamuondoe aliyopo, wengine wanataka wambakize. Kuna kitu ambacho kinaendelea, sio kwa. So hicho kitu kitafanya hali, okay, ya mauaji kuwa mengi. Wengine wa balance kwamba huyu aliyepo aendelee, wengine wajitutumue, tumtafute mwingine achukue dola. 2024 Kasabana Masholo Bese itakuwa ni uwanja wa mauaji ya siri, mpaka mengine yataanza kufahamika. Mauaji ya siri kwenye misitu, kwenye magesti, kwenye nyumba za watu. Wengine watachukuliwa hata wapotee wasionekane wako wapi. Parisa forumo shondore kataye rabo davosa indapiara. 2024 ndio Tanzania itawika kwenye uchawi wa music kuliko Afrika ambavyo naeleweka. Sasa hivi inawika wapi? Inawika Nigeria. Sasa Tanzania inaenda kuna hawa ambao wanaona unaona ni kama wanatesa kimusic, wanakuja wanaibuka, wengine wataimarisha ushetani kwa namna ajabu sana ambayo itafanya Tanzania mapepo yahamie mengi, ili kila mtu akitaka wasanii wakubwa Afrika anatazama Tanzania. Wa Ghana atatazama Tanzania, wa Mozambique atatazama Tanzania, wa South Africa ni mtafute wa Tanzania anipelekee nani yangu iende vizuri. Lakini Mungu alikuwa ananiambia matajiri wengi wanadaiwa kuzimu.
2024 watu hata matajiri walikuwa hawajapanga kuua wataua. Siuelewi huu mwaka kwa sababu naona. Maana mwenyewe niligoma kufa, nikasema hamna 2024 sifi. Niligoma kufa mapema. Afadhali na wewe uanze kugoma kama mimi. Hamna bwana. Mimi sio kafara ya mtu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sijui leo natabiri na kama watu wanaelewa natabiri, sijui, hawajui. Na sijajua kwa sababu homecoming haijaanza, lakini Bwana anambia no, usingojee homecoming. Haya mambo kabla watu hawajaanza kuomba wanatakiwa waanze kuyafahamu. Mungu akusaidie. Mengine nitayasema kwa ajili ya muda, nitayasema tutapoanza hiyo kambi. Sijui kambi kesho tunaanza saa ngapi, lakini inaanza, na unapopata nafasi njoo uombe masaa matatu. Ukimaliza masaa matatu endelea na shughuli zingine. Lakini ninasikia nguvu ya kuitwa na Mungu katika mahusia ya ndani zaidi, na ninatamani kushirikisha na wewe kwamba usihofu, matatizo yako yataondoka, lakini concern kubwa ya Mungu, accept your calling, kubali wito wako. Nasema hivi, kubali wito wako. Nasema tena, kubali wito. Fumba macho yako. Tutaendelea na hizi prophecies zingine. Lakini nataka ufikirie Mungu ameniita wa nini? Au akina Nisile walikimbia wamekuja tena. Kwa nini wamekuja? Wito una nguvu. Utakurudisha tu pale ulipokimbia. Anasema basi kumbuka ulipoangukia, ukatubu. Ukatubu. Nataka tu ujiombee kama umepewa wito wa pekee, Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu kwa sababu wito wa pekee una mapito ya ajabu. Yanaweza yakakuchanganya mpaka ukahisi ni kama Mungu amekuacha. Ni kama Mungu hakusikii. Nasikia nguvu za Mungu wakati huu. Nasikia nguvu za Mungu. Ukitaka ukubali wito kirahisi, kabla hujaomba mwambie Mungu, hakuna wewe, hakuna mwingine kama wewe kwenye maisha. Kwenye maisha yangu nitamuitikia nani kama wewe Yesu? Wito wako kwangu ni zaidi ya wito wa bosi, ni zaidi ya yeyote anayeweza kuniita. Umwambie mimi hapa Bwana. Kama ambavyo Samuel alifundishwa kusikia, akaambiwa na Eli, utakaposikia sauti ya wito wa Mungu, sema mimi hapa, mtumishi wako anasikia. Mimi hapa, mtumishi wako anasikia. Sauti inakuja tena, Samuel, Samuel, labda jina lako linaitwa mbinguni na unasikia kabisa mguso wa kuitikia. Usijizuie, mwambie mimi hapa Bwana. No matter napitia nini, nitakuwa tayari. Niwekee ule wimbo wa ni tayari, sijui kama upo. Alitupa Mungu Mbeya tulipokuwa kwenye climax. Kati ya siku ambazo Mungu ametembea mwaka huu ilikuwa ni siku hiyo. Mbeya ilikuwa ni siku hiyo. Okay, mama niweke haraka. Okay. Wito unahitaji tu moyo ulio tayari. Wito unahitaji moyo ulio tayari. Wito unahitaji moyo ulio tayari. Kama Mungu anakuita kutoa kabisa, kuna eneo linakuhimiza. Kama Mungu anakuita kuhubiri kabisa, unaona no, nisimwachie baba tu peke yake. Kama Mungu anakuita kufanya assignment fulani, maybe anakuita kama Ibrahim, unaenda kutoa kitu cha pekee ambacho na wewe unakihitaji. Unaenda kutoa nafasi ya pekee ambayo na wewe unahitaji kabisa. Wito unashuhudiwa na moyo wako. Hakuna jirani yako wa kushuhudia. Wewe mwenyewe kama una mahusiano ya kweli na Yesu, utaashiriwa tu, hiki hapa mwanangu.
Lusabute. Hallelujah, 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 hallelujah,
Yes. Ndio. Aha. Ndio.
hallelujah.
Masifago.
Wewe nitumie, mimi ni tayari.
Ndio.
Wewe nitumie, mimi ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, wewe nitumie, nami nitakwenda, wewe nitumie, nami nitakwenda, nitanena neno lako, nitanena kwa watu wote, nitanena neno, nitanena neno, nitanena neno, nitanena, nitakwenda, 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 oh, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda.
Nitumie Yesu. Yali Yesu. Nitakwenda yali Yesu. Yali, yali Yesu. Yali, yali Yesu. Nitumie, nitakwenda, nitumie, nitakwenda, enda lako, nena wote, nena neno, nena neno, nena neno, nena neno, nena, kwenda, kwenda, kwenda. Upo tayari kuacha familia uende? Upo tayari kuacha fahari uende?
Tale shate pusa nalo ushabikatana lusabute beria.
Uko tayari kuacha pozi uende? Upo tayari kuacha mambo ya ujana uende?
Hallelujah, ye, hallelujah, nale, hallelujah, nale, hallelujah, nale, hale, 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 hale.
Upo tayari kuacha mahangaiko ya maisha unaogopa ndamtumikiaje Mungu? Uko tayari kujimaliza? Uko tayari kujiangamiza?
Wewe nitumie, mimi ni tayari.
Mambo mengi yanatusonga, yanazuia wito.
Wewe nitumie, mimi ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari Yesu, ni tayari,
Nyanyua mikono juu kama uko tayari. Kuna nguvu itaanza ushuka kukuimarisha. Mwambie 2024 niko tayari Yesu. Kuanzia sasa nasema niko tayari. Yes. Hakuna mchawi wala hakuna agent atakayezuia wito wako.
tayari, ni tayari Yesu, wewe nitumie, nami nitakwenda, wewe nitumie, nami nitakwenda, nitanena neno lako, nitanena kwa watu wote, nitanena neno, nitanena neno, nitanena neno, nitanena, nitakwenda, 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 oh, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda.
Yali Yesu, nitumie, nitakwenda, nitumie, nitakwenda, nena lako, nena wote, nena neno, nena neno, nena neno, nena neno, nenda, kwenda, kwenda, kwenda.
Tale shate pusa nalo ushabikatana lusabute beria. Hallelujah, ye, hallelujah, nale, hallelujah, nale, hallelujah, nale, hale, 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 hale. Wewe nitumie, mimi ni tayari. Wewe nitumie, mimi ni tayari. Ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari Yesu, kote nitakwenda, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, ni tayari, ni tayari Yesu, wewe nitumie, nami nitakwenda, wewe nitumie, nami nitakwenda, nitanena neno lako, nitanena kwa watu wote, nitanena neno, nitanena neno, nitanena neno, nitanena, nitakwenda, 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 oh, nitakwenda, nitakwenda, nitakwenda.
Amen. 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 Asante.
Tale shate pusa nalo ushabikatana lusabute beria.
Amen. Umeona ni ngumu kuitika wito.
Hallelujah.
Kama uwepo haujashuka ujue kuna vitu vinakuzuia bado na vipenda kuliko Mungu.
Huwezi ukaitika wito mpaka Mungu umempenda kuliko chochote. Uwe tayari kuchinjwa hata kwa ajili yake. Sio jambo jepesi. Nyanyua mikono yako juu sasa. Nimeona mioyo yenu inashindana. Unampenda Mungu kuliko chochote? Uko tayari kukosana na ndugu kwa ajili ya wito? Uko tayari useleweke na jamii kwa ajili ya wito? Uko tayari rafiki wa kuache kwa ajili ya wito? Uko tayari? Wito, wito binti yangu. Calling. Yes. Kama kuna kitu kinazuia wito wako, kiondoke. Amen. Nyanyua mikono yako juu. Wito. Wito. Hey! Fire! Mnyanyue, mnyanyue. Leave this woman. Mwachie huyu binti. Mwachie. You are powerless. In the mighty name of Jesus Christ. Fire! Fire of the Holy Ghost. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto lao. Moto lao kwa jina la Yesu Kristo. Achia wito wake. Achia. Kimbia kule, chukua mic wewe. Sio wanaume wawili mmeshika pasipo mic. Please. Nyanyua mikono yako juu, uwe serious. Kama kuna kitu kinazuia wito wako, kinaondoka. Nyanyua yule binti. Wakati mwingine watu hawasikii uwepo wa Mungu, maana wana mizigo mingi inayochukua nafasi ya Yesu. Kataa mzigo wote unaochukua nafasi ya Yesu. Kataa mzigo wote unaochukua nafasi ya Yesu. Hey!
Bo ri ba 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 ri ka sa ka ra bo bo ri bo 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 bo.
Wito wako au waliochukua familia yako wairejeshe kwa sababu ya wito, kwa sababu ya wito. Ndio, ndio. Kumbuka umeambiwa nyanyua mikono yako juu, mwambie Yesu uko tayari. Unapo nyanyua mikono juu, mwambie Yesu uko tayari. Wakati mwingi adui atakuwekea usimwone, ila kunakuwa na mtazamo.
Sitamuacha mimi, sitamu.